Pichichi ni mtindo wa Kitanzania.
Jina langu ni Saidi Hassan De almaaruf kama Pichichi. Pichichi ndio jina langu la sanaa. Na yes, mimi ni of course ni designer kwa mavazi ya stara kwa ajili ya kina mama na pia kina baba, huwa tunagusagusa kidogo na watoto wadogo pia.
Mtindo huu umekubalika katika macho ya Watanzania na katika anga za kimataifa.
Modest fashions kwa maana ni mavazi ya heshima, mavazi ya stara, mavazi ambayo yanaenda na wakati, lakini ambaye hayaachi sehemu kubwa ya mwili wazi. Yes, na kipindi hichi cha Ramadhani ndo kipindi chetu haswa, kwa maana kina mama wote wanajua mavazi ya stara yanapatikana wapi. Hawaulizi, wanajua tu kila mwaka tunakuwa na fashion zetu, na mwaka huu tumekuja na fashion nzuri sana.
Okay.
Tumemwenzi Mheshimiwa Rais, tumetengeneza vazi kwa ajili yake, linaitwa koti la Mama Samia. Unajua mama anapenda kuvaa makoti, anapenda kuvaa na mtandio hivi. Kwa hiyo sisi tumechukua ile kama fashion, tumeleta kwenye industry yetu. Na shukrani sana, watu wameitikia sana, inanunuliwa sana,
Unataka kuniambia watu wamevutiwa sana?
wamevutiwa sana, wamevutiwa sana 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 sana, kwa sababu rais ndo icon. Naona mama hajawahi kuacha kichwa wazi tangu alipotoka huko, anajistiri. Hii inamaanisha nini? Kwamba kujistiri sio kitu kibaya, hakikufanyi uwe dhalili. Umenipata? Una elimu yako, unajistiri, lakini Mwenyezi Mungu anakujalia mambo yanafanyaje? Yanakwenda. Kwa hiyo sisi tunamuona kama Mheshimiwa Rais ndio role model wetu sisi madesigner. Tunaangalia sana fashion zake. Jazakallahu khairan, watu wanavutiwa na tunapata kipato. Naam, tunashukuru.
Je, vazi la stara maana yake ni nini?
Huu ndo mwezi ulioshushwa Qur'ani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi mzito sana. Unajua sio kwa Waislamu tu, hata kwa wenzetu wana feel ile impact. Umeona? Kwa hiyo haya mavazi hatuuzii Waislamu tu, hata wenzetu wasiokuwa Waislamu wananunua. Why? Kwa sababu tunatengeneza vitu classic, sio vitu uvae tu mradi umejistiri haujapendeza. Hapana, tunajaribu kwenda na wakati. Unaona kwamba ofisini mtu anaweza akavaa, lakini pia adhana ikilia hilo hilo vazi sio akabadilishe tena, anatoka anaenda msikitini. Ukiangalia barabarani watu wanajistiri sana, lakini pia naona Mheshimiwa Rais anahamasisha sana pia. Umeona eh? Kwa hiyo tunasema jazakallahu khairan.
Hali ya mitindo kwa sasa Tanzania imekuwa juu.
Hali ya mitindo Tanzania kwa kweli iko juu, iko juu kuliko kipindi chochote. Sasa hivi kila Mtanzania anataka ajiajiri, si ndio? Mafundi cherehani wanashona, lakini pia naona nimeanza kuona kwamba na wenyewe sasa hivi wanaanza kudesign design, sio tu mpelekee viraka, hapana, na yeye ana design nguo yake. Kwa hiyo nafikiri ni kipindi sahihi kwa serikali kuwekeza katika hii industry. Hii industry kwa kweli is very supportive. Mwaka jana nilichukua tuzo ya mbunifu bora katika jukwaa la Stara Fashion Show. Na nilichukua tuzo tu kwa kitu kidogo, lakini kwao kilikuwa kikubwa sana, kilileta impact. Nilitaka kunyanyua bidhaa za nyumbani kuzipeleka kwenye soko la kimataifa. Kwa hiyo kuna sehemu moja inaitwa Machinga Complex pale. Of course kuna kina mama wanatengeneza batiki. Batiki nzuri sana. Lakini wale kina mama wanauza vile vipande vipisi vipisi. Umeona kwamba mtu anaenda pale ananunua kipisi lakini anaenda kudesign mwenyewe. Mimi nikasema yes, ngoja ni design nguo yangu niwaonyeshe Watanzania na nje ya Tanzania kwamba hii batiki iliyotengenezwa iliyopikwa na kina mama inaweza ikatengeneza nguo gani. Umeona? Nikachukua ile batiki nikakaa chini nikadesign, nikatengeneza fashion nzuri. Nikatengeneza fashion nzuri sana. Tukaingia kwenye jukwaa mashindano competition ya fashion kwa nguo za stara. Majaji wakaniuliza, kwa nini wewe umetumia material haya? Kwa sababu inaonekana ni material ya bei rahisi. No, wakati huo tunashindana na watu wametumia vitambaa vya kutoka nje ya nchi.
Very expensive. Nikamwambia hapana, kudesign sio lazima utumie vitambaa vya bei kubwa. Design is all about thinking, kubadilisha kitu ambacho kinaonekana kidogo lakini kwa kinyanyua kikawa kikubwa. Kwa hiyo ilinipa credit sana. Na nguo yangu ilikuwa nzuri nzuri sana na nilipata oda mpaka nje, batiki ya Tanzania. Umeona? Kwa hiyo fashion inakuwa. Sasa hivi mindset zetu zinaanza kufanyaje? Kubadilika. Yes, unaanza kubadilika sana. Na we need to support each other. Kuna mwingine anauza kitambaa kimetengenezwa kwa pamba ya nyumbani. Kuna designer, umeona? Kuna watu wa media kama nyinyi. Tunasapotiana, it's a connection of dots kati ya mtu mmoja na mwingine. Tunaweza tukafika pale. Muhimu ni kunyanyua soko la bidhaa za nyumbani. That's all what we need.
Ili kupenya katika soko la kimataifa katika nyakati hizi za utandawazi, uaminifu katika biashara unahitajika sana.
Tunahitaji media, tunahitaji vyombo vya habari. Tunahitaji Instagram account nzuri zilizoshiba with good intention. Usichanganye mambo yako private na account yako Instagram. Weka kazi yako, jitangaze. Watu watakufuata pale ulipo. Kitu kingine ni uaminifu. Sasa ili ya kuamini kwamba hii hela yangu kweli nikituma mzigo utakuja, inatakiwa Instagram yako iwe makini, yani mtu ajiridhishe. Unaona? Umehojiwa na chombo kikubwa kama hichi, ina maana trustful, unaheshimika, si ndio? TBC hawezi kwenda kumhoji mtu ambaye haaminiki. Unaona? Mtu anajenga confidence. Mara ya kwanza umemtumia mzigo, umemfikia. Rangi alizotaka, size aliyotaka. Umeona? Anasema kweli Tanzania kuna madesigner waaminifu. Kwa hiyo na yeye anaenda kuwatangazia watu wengine. Kwa hiyo inakuwa ni kama chain. Mtu mmoja anamwambia mwingine hivyo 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 na hivyo na hivyo. Kwa hiyo sisi tunasema alhamdulillah. Wateja wanatusapoti, wanatuamini. Nasema Mungu atawalipa.
Matumizi ya mitandao ya kijamii ni changamoto katika biashara, inaweza kukuinua au kukuangusha.
Na mambo mengi. Unajua wale wote followers wako ambao wako Instagram, usifikiri kwamba wote wanakuwa na good intention. Hapo hapo kuna competitors wako. Huyo mtu anaweza akatuma pale message mfano ya kukera, yani anaonyesha kwamba wewe sio mwaminifu, nimetoa oda yangu miezi miwili. Unaona, anatengeneza story, hujanipatia. Umeona? Sasa ili kuwafanya tu wale wengine waone kwamba wewe sio mwaminifu. Kwa hiyo ukishatumia message kama hiyo, natakiwa uwe mpole sana, uwe na busara nyingi. Yaani ujue namna ya kuijibu, si ndio? Mimi mara nyingi huwa pale pale huwa natoa namba, naambia bana, kama kuna chochote naomba namba hiyo hapo. Please naomba unipigie, samahani. Umeona? Kwa sababu yeye anasubiri reaction. Ukimjibu negative inakuwa ugomvi kwenye Instagram yako na wateja wako wanaanza kuona wewe ni mtu ambaye haufai. Kwa hiyo mitandawazi tukiitumia vizuri tutapata riziki. Mitandawazi hiyo hiyo ukiitumia vibaya inakujengea bad image.
Simu ya mkononi ni mtaji mkubwa kama itatumiwa ipasavyo.
Kuletea hela nyingi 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 nyingi, tena ukiwa hata nyumbani. Kwenye simu yako unaweza ukasearch bidhaa yoyote unayotaka. Mathalan, unataka utengeneze chapati, ufanye biashara ya chapati. Ukiingia YouTube, ukiandika tu hata Kiswahili chapati, zitakuja pale chapati nyingi zilizopikwa na watu mbalimbali. Slowly unajifunza hapa, unajifunza hapa, unajifunza hapa, unajifunza hapa. Ile chapati yako unaiboresha. Ukiiweka watu wanasema yes, hii kitu. Kwa unafanya biashara, au sio? Lakini unlike mitandao, ukianza kuingia kwenye channel za ajabu ajabu, kwanza unatumia bando. Wewe umeweka bando lako la 10,000 limekwisha. Hiyo imezaa kiasi gani? Si lazima ujiulize. Nimeweka 10,000, hii 10,000 imezaa au imeliwa? Umefanya vitu unnecessary. Kwa hiyo tutumie mitandao ya kijamii vizuri, tutumie simu zetu vizuri. Ukiweka bando la 1,000, hakikisha ile 1,000 imezaa. Hata kama haijazaa 1,000 nyingine, lakini at least umepata knowledge fulani ambako unaweza kuitumia sehemu fulani.
Wanamitindo hawa wameanzisha shindano la chapati na hapa wanasema wanarejesha kwa wateja wao.
Sasa hivi ukiingia kwenye akaunti yetu ya Pichichi Turbans, kuna shindano linaendelea pale. Na sasa hivi watu wamefika nusu finali. Kuna shindano la chapati competition, Ramadhani Karim Chapati Competition 2022. Tumeweka challenge ile pale. Kwa nini tumeweka hivyo? Tunathamini wateja wetu.
Tunataka wale kina mama ambao ndio wengi, wale wa nyumbani ndio wateja wetu, waanze kujichallenge kwenye vile vitu wanavyovifanya, lakini baadaye vinaweza vikabadilika vikawa hela. Na wanatupikia sisi tunawasifu, si ndio? Mama nani umepika chapati nzuri, umepika chapati nzuri. Lakini pale majirani wanahitaji chapati. No, lakini hiyo inaweza kuwa ni fursa. Kwa hiyo sisi tumeweka shindano pale na mshindi atapata zawadi. Mshindi wa kwanza tushasema atapata magauni haya matatu anayoyataka. Yeye mwenyewe atachagua ile Ramadhani hii. Kuna mshindi wa pili atapata magauni mawili anayoyataka yeye kwa ajili ya Ramadhani hii na Idi. Na mshindi wa tatu atapata gauni moja. Tunasapotiana kwa hivyo. Unaona? Tusikae tu, tutumie fursa ndogo ndogo zilizopo, zinaweza kuwa fursa kubwa sana.
Wana mitindo wa Tanzania wanapewa ujumbe huu maridhawa.
Ya mimi na jambo moja ambalo la msingi sana. Industry ya wanamitindo ni industry pana na industry ambayo ni popular sana. Ukishakuwa mwanamitindo unakuwa kwenye macho ya watu na unapata sifa nyingi sana. Of course zile sifa zisikulevye. Main intention end goal ni kupeleka mkate nyumbani. Kupeleka mkate nyumbani. Unajua watoto wako nyumbani hawali jina lako wala hawali umaarufu wako. Wanataka nini? Wapate riziki. Kwa hiyo kwa wanamitindo wenzangu, tunapokuwa kwenye connection, tunapofanya kitu, tuhakikishe kwamba na kule nyumbani kunakaa vizuri. Umeona? Ili hata mama kesho yake unamwambia bwana, tunaenda kwenye fashion show, tutarudi usiku au tutarudi kesho. Aseme nenda, kwa sababu anajua mkate unafanyaje? Unafika.
Na hilo ndio vazi la Pichichi. Ni mtayarishaji na msimulizi wako Malio Cheto. Kwa heri kwa sasa.